Asante. Na sasa vikosi vinaingia uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa NBC Premier League unaenda kutamatika. Yanga Africans wakiwa wamemkaribisha Singida Fountain Gate katika mchezo ambao unaenda kuwakutanisha na kuhakikisha kabumbu linaenda kukaa sawa. Katika mfumo ni Young Africans wakija na 4-4-2, nyuma akiwa ni Abutwalib Mshery, yes, Israel Mwenda, Frank Dickson na Chadrack Boka katika defense line. Midfield ni Maxi Mohamed, Duke Abuya na Ikwa, huku katika ushambuliaji ni Ofen pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hiyo ndiyo striking line ya Young Africans. Team captain wa Young Africans pamoja na Singida Fountain wote wamefika. Dickson Job anaonekana akiwa pale kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Mwamuzi wakati pia anachomoa a coin kurusha upande wa juu kuhakikisha kwamba timu gani inaenda kuanzisha mchezo. Referee ni Ahmad Simba. Katika line 1 ni Ramadhani, pia Ramadhani Kayoko yupo pale pia kuhakikisha huu mchezo unakaa sawa. Waamuzi na makapteni wanapiga picha katika mchezo huu wa NBC. Katika kikosi cha Fountain Gate FC wanakuja na mfumo wa 3-5-2 huku Machupa akiwa mlinda mlango kama ilivyo ada, defense line akiwa ni Habib, Derrick na Shaban, huku katika midfield ni Jimson Abdara, Ismail Shomari Obina, lakini pia kwenye striking line Hanley na Erie. Mimi naitwa Shen Ezla ambaye nitakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika kabumbu hili linalopigwa mubashara, lakini pia commentator line 2 Daudi Isaac tutakuwa naye hapa kuhakikisha mchezo unakuwa sawa. Nyavu zinakaguliwa pale kuhakikisha sasa kabumbu linaenda kwanza. Line 2 akiwa ameshika kibendera pale Hamida Sada akiwa anaenda kuhakikisha mali inakuwa sawa. Pia kwa upande wake leo line 1 na line 2 wote ni wanawake, tofauti tu ni referee, wakati timu ya Young Africans ipo kati pale kuhakikisha kwamba wana discuss mawili matatu kabla ya mchezo. Inaonekana katika vikosi vyote viwili mali imekubalika, kwa maana baadhi ya wachezaji wale ambao walikuwa wanashiriki kule klabu bingwa wamepumzishwa na wanaocheza leo. Ukiangalia Djigui Diarra hayupo, Profesa Pacome Zouzoua pia hayupo, Zimbwe pekee nadhani ndo anaonekana pale na wengineo wachache ambao walipata muda mchache wa kucheza katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Tusubiri na tuangalie katika dakika 90 ni kipi kitakachoenda kufanyika pale, nani anashinda. Tuambie popote pale ulipo, unaitwa nani na unaitakia timu gani ushindi?